Wote sasa hivi na mke wako pia naye amepata ubalozi. Hii kwako unaizungumziaje?
Kibinadamu lazima tufurahi kama familia, tunaona kwamba kuna jambo linawaridhisha makampuni na kwetu ni fahari. Si mara nyingi mke na mume kupata kuwa brand ambassador wa kampuni kwa pamoja. Na hawakumchukua tu kwa sababu mke wa Haji, wamemchukua kwa sababu ana brand ambayo inaweza ikawakilisha kampuni. Kwa hiyo sisi kama familia tunaona ni fahari, tunamshukuru Mungu kwa sababu si mara nyingi kama nilivyosema, familia wote mchukuliwe na kampuni moja. Kwa hiyo sisi kwetu tuna jambo jema tu.
Na swali moja kwa Zai alafu nitarudi tena kwako. Zai, baada ya kuwa na Haji imekuwa kwako bahati, imekuwa kwako bahati kiasi gani? Ni kama deals zinafunguka, mambo mengi yanafunguka. Hii kwako unazungumziaje?
Mi nashukuru tu Mungu alhamdulillah, lakini pia namshukuru mume wangu support kubwa anayonipa, kwa sababu kuna wanaume wengi huko kwenye mandoa hawakubali wake zao wafanye kazi wala hawawasupport kwa namna moja au nyingine, lakini mimi mume wangu nashukuru Mwenyezi Mungu ndo mtu wa kwanza ambaye ananisupport, na hata hizi deals nyingi ambazo nazipata nyingi ni kwa sababu yake.
Fursa imekuwa bahati kiasi gani kwako kuwa naye, lakini pia deals kama zinafunguka, deals nyingi zimefunguka baada ya kuwa na Haji. Kwako ni ndoto kiasi gani na furaha kiasi gani?
I'm happy, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Haji, kidogo tu chip kidogo kwenye mpira. Mara nyingi tunasikia GSM anasema Yanga bingwa. Kwenye run za sasa hivi wewe unaonaje?
Of course Yanga bingwa. Yanga bingwa mpaka 2030 ndio tutaachia Yanga bingwa, na mimi narudi strong. Kwa hiyo tutaendeleza pale pale tu mpaka 2030. Kwa hiyo tutaendeleza tu. Kwa hiyo not sijui niseme nini, lakini na furaha kuona kwamba wananchi wote wa nchi wanaendelea kufurahia. Kwa hiyo tunaendelea kuwa bingwa. Yanga imejipanga hasa. Nilisema yani naijua, yani Yanga imejipanga. Wenzetu wasipobadili akili, yani unajua shida ya wenzetu wanaishi vile vile kizamani. Yani aina yao ya ufanyaji kazi, aina yao ya usajili, aina yao ya mipango yao ya nje ya uwanja, yani kizamani, ambao sasa haiwezi kutoboa. Yani sasa hivi sisi Yanga wana akili tofauti na wao. Wasipojipanga, hii ninayosema mpaka 2030 wanadhani kama ni masiara, lakini nakwambia inaweza ikafika mpaka 2040. Kwa sababu hawa watakuwa wamestuck. Yanga wana move tu, wana move kila siku. Imagine miaka mitatu minne nyuma Yanga ilikuwaje, afu iangalie sasa hivi. Kuanzia management, ufanyaji kazi, utoaji taarifa zao, namna wanavyoingia kwa watu kupenetrate, wanavyofanya campaign zao za kusajili wanachama na washabiki, aina ya wachezaji wanaowaleta, utulivu uliopo ndani. Sasa wao bado mpaka wenzetu wana akili ile mentality za kizamani. Ningetamani kuona timu zote zina compete kisawasawa na Yanga, lakini ninapoona kama wasipobadilika utakuja kuniambia.
Unaamini ni sahihi Benchika kuondoka?
Sasa si ndio hayo nakwambia, hawatengenezi timu kwa ajili ya, yani wao wanapenda shortcut. Benchika ni kocha mkubwa, unashangaa vipi anashindwa kula nini? Yani imagine kila baada ya miezi mitatu mkimaliza, yani kila mkimaliza dabi, Benchika anajua kwamba alikuwa aondoke baada ya dabi, lakini wakawa bana isije kuonekana kwa sababu tumefungwa.
Miezi mitano.
Hapana, semeni tu, tengenezeni timu, leteni wachezaji kweli, ama sivyo Yanga hii ya Ghalib itawadhalilisha sana kwa sababu ya ukweli. Unajua tofauti ya viongozi inaweza ikafanya tofauti ya timu. Viongozi wa Yanga ni wa kweli 100%, 100%, 100%, hawafanyi hivi. Wenzetu cheating, yani kizamani ile kwamba najua anachukulia poa tu, unaongopea wachezaji, unaongopea management nzio. Kwa hiyo
Haji, swali la mwisho Haji, swali la mwisho kabisa. Una nini kipi ambacho umekimisi kwenye mpira sasa hivi bado miezi michache, unaamini kwanza utarudi, na kipi ambacho umekimisi kwenye mpira mpaka sasa hivi?
Kwenda mpirani. Yani mimi unajua nampenda mpira kuliko kitu chochote. Yani kusema kweli hamna kitu na kimisi kwenda kwenye viwanja vya football. Ndio maana ninaposafiri nje kidogo, yani cha kwanza naenda kwenye mechi na zile zile Nani za uwanjani zile mimi nazipenda sana. Kwa hiyo ndio kitu pekee nilichokimisi, lakini kingine kuizungumzia Yanga yangu. Yaani kuna wakati huwa na miss nasema hii ningekuwa mimi hapa tungefanya hiki, ningesema hiki, tungekuwa mimi hapa promo ingeenda katika mtindo huu, hiyo na miss. Lakini kubwa nalo miss ni kutoenda uwanjani. Mimi napenda mpira, labda mpira unaweza ukamshinda Zai au ukashindana na Zai.
Shukrani.
Asante.